Hali ya magonjwa yatokanayo na mfumo wa chakula yametajwa kuongezeka ikiwemo saratani za mfumo wa chakula ambapo kwa mujibu wa takwimu watu milioni 19 wamegundulika ulimwenguni kuwa na saratani ya mfumo wa chakula, huku kwa upande wa Tanzania saratani ya koo ikiwa inaongoza. Kwa mujibu wa rais wa chama cha madaktari wa magonjwa ya mifumo ya chakula nchini Targets, Dr. Eduardo Komba, ambaye amezungumza na wanahabari juu ya kongamano la wataalamu wa magonjwa ya mifumo ya chakula.
Scientific Conference. Hii kongamano litafanyika tarehe 22 na 23 katika ukumbi wa hoteli ya Four Points by Sheraton, zamani ilikuwa inaitwa Kilimanjaro. Na hilo kongamano kwa sababu ni kubwa, basi mgeni rasmi tumemwalika mganga mkuu wa serikali ambaye ni Mheshimiwa Profesa Tumaini Nagu. Sasa katika kongamano letu tumeweka kauli mbiu ambayo inaendana na mahitaji ya sasa. Kauli mbiu yetu kwa Kiingereza inasema Innovative Strategies for Gastroenterology and Endoscopy Care in Resource Limited Settings. Challenges, Solutions and Future Directions. Hiyo ni kwa Kiingereza, nitatafsiri kidogo kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili tungeweza kusema ni mikakati bunifu katika kutoa huduma za magonjwa ya mfumo wa chakula na endoskopia katika mazingira yenye uhaba wa rasilimali. Nikisema rasilimali katika udaktari tunazungumzia wale wataalamu wenyewe, madaktari, manesi na wahudumu wengine. Tunazungumzia miundombinu kama majengo, tunazungumzia vitendea kazi kama vipimo mbalimbali na hizo endoskopia, lakini pia na madawa na kadhalika. Kwa hiyo tunataka tuangalie hiyo mikakati bunifu, na sisi kama wataalamu basi tujibidishe kufanya hivyo tuweze kutoa huduma bora. Sasa kwa nini tumetoa kauli mbiu hiyo? Ningetoa mifano miwili au sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, kwa hii miaka ya karibuni magonjwa mbalimbali sio ya mfumo wa chakula tu na ini, bali magonjwa mbalimbali yameanza kuongezeka kwa kasi, na bahati mbaya sana yanaweza kuwaathiri hata watu wenye umri mdogo, magonjwa ambayo zamani tulikuwa tunaona kwa watu wazee zaidi. Kwa mfano, kuna haya magonjwa ya saratani. Takwimu za dunia zinaonyesha kwamba mwaka 2022 kuligundulika kansa mpya, tunasema new cases za kansa zaidi ya milioni 19. Ukiangalia top 5 kansa za tano za mwanzo, basi kansa mbili zimetoka katika mfumo wa chakula, ambazo ni kansa ya mfumo wa chakula katika utumbo mpana, tunasema colorectal cancer, na kansa za tumbo ambazo zinaitwa gastric cancer. Kwa hivyo utakuta hizo kansa zinatokea kwa wingi sana katika mfumo wa chakula, lakini pia zinatokea kwa watu wenye umri mdogo zaidi kuliko zamani. Unakuta mtu ana miaka 30 anapata kansa. Sasa sisi kama wanataaluma tukasema tusikae kimya, tuweze kufanya kitu ambacho kitasaidia jamii. Na katika kutibu magonjwa makali kama kansa ambayo yanaua, kuna vitu vya msingi ambavyo kama wanataaluma lazima tuvifanye, lakini havitaweza kufanyika kwa watu wa kawaida bila kujua nini kifanyike. Jambo la kwanza tunasema kugundua matatizo mapema kabla hayajakuwa, early detection ya magonjwa. Sasa katika early detection kuna vitu viwili. Moja, inabidi tutoe elimu kwamba watu wafanye kitu kinaitwa screening. Wewe unajitambua ni mwanaume, una miaka 50, una hatari kubwa ya kupata pengine kansa ya tezi dume, itabidi uende ukapime tu, hata kama huumwi, hebu niangalie kama na tezi dume. Wewe una miaka 50, kuhusiana na mfumo wa chakula unaweza ukapata kansa ya utumbo mpana. Basi hata kama huna dalili yoyote, unakwenda hospitali unasema, jamani, nimefikia umri fulani, wataalamu wanasema naweza nikapata kansa, hebu nichunguzeni, naweza nayo ama sina. Hiyo inaitwa screening. Tutakupima, kama unayo tutaikuta, kama huna tutakuambia huna. Nchi za Ulaya, nchi za Amerika zinatumia sana screening strategies kugundua magonjwa mapema, na magonjwa hayo ukiyagundua mapema, basi na matibabu yake yanakuwa mapema na mtu anapona.
Lengo letu kubwa ni kuangalia kwanza utendaji wetu wa kikazi katika hili swala la kuangalia afya nzima ya mgonjwa. Tunaangalia ufanisi wetu, kudiskasi na kujadiliana Lile lililopo na kuangalia njia gani ambazo katika taaluma yetu hii zimeendelea mbele. Labda nisisitize pia kama alivyoongea rais wetu kwamba ni vyema sana kwa kila mwananchi kufanya hivi vipimo na kwa sababu mbalimbali kama alivyoainisha. Mimi ningesisitiza, wote tunasisitiza, lakini kuna watu tunaita high risk population, kwamba ambao wako kwenye hatari zaidi. Nitataja tu baadhi ya magrupu ambayo taomba yazingatiwe zaidi. Grupu la kwanza ni yule mtu ambaye ana historia ya familia yake kuwa na saratani, hususan katika mfumo wa chakula. Mtu huyu anakuwa katika hatari zaidi ukilinganisha mtu mwingine katika kuweza kupata haya magonjwa hatari, hususan ni swala zima la kansa. Mwingine, mtu yote mwenye historia ya kupata kansa, kwamba anaweza akapata pia kansa ya mfumo huo japokuwa ana historia hiyo, kwa hiyo naye anatakiwa sana ajiangalie. Na wengine ambao wameweza kupata ndugu yao au mtu yote ameweza kupata tatizo la saratani katika umri mdogo, hao wote watu tunaita high risk patient au watu walio katika hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza kuna miongozo mbalimbali hususan ukiangalia nchi kama za Marekani na huko Uingereza ambayo inasisitiza kulingana na tabia ya saratani hizi za magonjwa katika mfumo wa chakula kwamba kwa yeyote, kwa mfano ukifika kuanzia miaka 40 uko kwenye hatari zaidi ya kupata baadhi ya kansa katika mfumo huu wa chakula, unatakiwa ufanye vipimo vya endoskopia, iwe una dalili au huna. Na wengine, wewe ukiwa na ndugu yako amepata katika umri fulani, labda amepata miaka 50, toa miaka 10 nyuma, wewe unatakiwa uanze kufuatilia hivi vipimo kati ndani ya miaka 3 walau umefanya mara moja. Na maana gani? Ndugu yangu amegundulika akiwa na saratani akiwa miaka 50, basi wale ndugu wa damu hususan wakifika kuanzia miaka 40, basi inatakiwa waanze kufanyiwa hivi uchunguzi wa hivi endoskopia. Zaidi wataelimishwa, wakifika wataelimishwa na watapewa mwongozo zaidi nini hasa kifanyike.